Labda niliweke sawa ni kwamba klabu kama klabu tuna taratibu zetu, na kama ulivyoona tumetoka kwenye mashindano ya ligi kuu hatua ya awali, na sasa hivi tumeshacheza kama mechi mbili kwa raundi ya pili. Kwa hiyo ni taratibu ambayo tumeweka kwamba tuweze kujaribu kupata balance ya timu, na kama mnavyojua tuna mashindano ya kimataifa hapo mbele yetu, na raundi ya pili kiligi ya Tanzania bara mara nyingi ndio inakuwa ina ugumu sana. Kwa hiyo tunataka kwamba ile balance ya wachezaji iweze kuwepo. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia wengine wale waliotumika sana waweze kupata program maalum kwa ajili ya recovery ya mwili wao, na hao wengine ambao kutumika sana basi waweze kuwa vizuri, ili tukienda tuwe na kikosi ambao kipo tayari kwa mashindano. Kwa hiyo timu iliyokuja ni Young Africa.
Kwenda kukutana kama mabingwa wote wawili, Young Africans mabingwa watetezi Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini KMKM mabingwa watetezi kwenye PBZ Premier League, kwa maana hapa visiwani Zanzibar. Nadhani utakuwa mchezo wa namna gani kiufundi, mabingwa kutoka pande zote mbili, bara na visiwani?
Mimi nafikiri utakuwa ni mchezo mzuri sana na tunategemea kwamba ushindani utakuwepo pia, kwa sababu kama ulivyozungumza KMKM ni mabingwa wa visiwani hapa ligi kuu ya hapa Zanzibar, na Yanga ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara, na pia kwenye msimamo wa ligi KMKM wapo kwenye timu zile tatu za juu kama sikosea. Kwa hiyo na sisi tunaongoza ligi kule. Kwa hiyo tunategemea kwamba mchezo utakuwa mzuri, na KMKM tunawaheshimu, wana kocha mzuri ambaye ni kocha ambaye ana heshima katika nchi hii, na wana wachezaji wazuri ambao wengi wao wengine vijana. Kwa hiyo nategemea mchezo utakuwa mzuri. Kwa hiyo na sisi tumejiandaa kwa hilo, na tuwaite sana mashabiki wetu waje watupe support kwa kuja kupata burudani, na niwape angalizo kwamba tumekuja kwenye mashindano haya tukiwa na malengo maalum kwamba hatutaki kuacha kitu.
Wananchi!